Wakazi wa Benguini na Mutithini katika eneo la Mwea, kaunti ya Kirinyaga, wameandamana hadi kituo cha kampuni ya Kenya Power eneo la Kerugoya kulalamikia kile wanadai ni kuchelewa kwa mpango wa kuunganisha na huduma za umeme. Wakazi hao wanasema kuwa kampuni hiyo imechelewa kuwaunganishia umeme licha ya kuwawekea vifaa vyote vya umeme kijijini humo ikiwemo transformer na hata kuweka mita za malipo katika baadhi ya nyumba zao. Wanasema kuwa walichukua hatua hiyo baada ya wito wa uongozi wa taasisi hiyo kukataa kujibu maombi yao na kuwawacha wakisubiri bila ujumbe wowote.
Na tulikuwa tunafuatilia tukiwa watu watatu, na wakati tulipokuja hapa tukaambiwa tukafanyia quotation, tukaambiwa tutalipa milioni 4. Sisi tukaretreat tukarudi nyumbani kwa sababu milioni 4 hatungepata. Wakati tulipokaa kaa kidogo, wakati tulipokuwa tunakuja hapa kukawa kuna watu walitoka hapa wakaja huko mashinani, wakatuambia stima tunaweza wekewa, lakini wakatuambia kila mmoja wetu atatoa 20,000. Tukatoa kitu kama watu 13 15 hivi. Wakaja wakaweka vikingi saa hii za miti, alafu wakakosa kukunja tena.
Hata wakora akikuja huwezi kuwaona kwa sababu hakuna mpaka taa, utaona kitu wanu. Watu wameimbiwa mbuzi, ng'ombe, juu kama kuko na stima tuweke hii tuweke nje security tutakuwa tunawaona. Sasa hatuwezi, kuku zinaenda, mbuzi zinaenda. Sasa tuko na shida mingi.
Wamekuwa na stima ya rural electrification since 2018 na mpaka wale hawajaiwekewa transformer. Transformer imefuatwa miaka yote hiyo miaka 5. Venye nimechaguliwa nikakuja nikajua bado hawajaipewa hiyo transformer, tukaifuata na wazee wa hiyo kijiji. Nimekuwa nikikuja hapa Kenya Power mara mingi sana, lakini ile kitu wanafanya.